Iqra FM.
Ndugu mgeni rasmi Comrade Amos Makalla, katibu wa itikadi na uenezi taifa wa chama chetu cha Mapinduzi, ndugu Saidi Mtanda, mkuu wetu wa mkoa mpya, ndugu waheshimiwa waneki, ndugu wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wenye viti wa wilaya mliopo, ndugu viongozi wa chama wengine na wa serikali mlioko jukwaa kuu, bila kuwasahau wageni wetu waliotoka mkoa wa Mara wakiongozwa na katibu wa mkoa wa Mara, ndugu wana CCM wote mliopo na ndugu wananchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, mimi kazi yangu niliyopewa hapa nikikukaribisha wewe ili sasa uje uongee na hii hadhara, kwa sababu leo ilikuwa ni siku yako ya kuja kukabidhi ofisi, lakini tukasema hapana, baada ya kukabidhi ofisi ungepita kwenye ofisi za chama kwa ajili ya kusaini vitabu na kukutana na kamati ya siasa, lakini kwa uwezo wa katibu wetu wa mkoa na viongozi tukasema hapana, lazima upate mkutano wa kuongea na wana CCM. CCM oye! Mwanza oye! Dr. Samia oye! Ndugu mgeni rasmi Comrade Amos Makalla, katibu wa itikadi na uenezi taifa wa chama chetu cha Mapinduzi, ndugu Saidi Mtanda, mkuu wetu wa mkoa mpya, ndugu waheshimiwa waneki, ndugu wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wenye viti wa wilaya mliopo, ndugu viongozi wa chama wengine na wa serikali mlioko jukwaa kuu, bila kuwasahau wageni wetu waliotoka mkoa wa Mara wakiongozwa na katibu wa mkoa wa Mara, ndugu wana CCM wote mliopo na ndugu wananchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, mimi kazi yangu niliyopewa hapa nikikukaribisha wewe ili sasa uje uongee na hii hadhara, kwa sababu leo ilikuwa ni siku yako ya kuja kukabidhi ofisi, lakini tukasema hapana, baada ya kukabidhi ofisi ungepita kwenye ofisi za chama kwa ajili ya kusaini vitabu na kukutana na kamati ya siasa, lakini kwa uwezo wa katibu wetu wa mkoa na viongozi tukasema hapana, lazima upate mkutano wa kuongea na wana CCM. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, kabla sijakuita hapa, naomba nimkaribishe sana Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye ameteuliwa kuwa mkoa wetu, kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwanza naomba nikupongeze sana Mheshimiwa Saidi Mtanda kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kukuteua kuja kuwa mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza. Hongera sana na karibu sana Mwanza. Lakini naomba nikwambie, sisi Mwanza, chama na serikali tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja kwa kushirikiana, mambo yote tunajadili kwa pamoja. Kwa na imani na wewe utakavyoanza, basi uanze tu kama mtangulizi wako alivyoanza, kwa sababu ya kushirikiana na sisi. Bahati nzuri wewe unanifahamu vizuri, ulishiriki vizuri kwenye mchakato wetu wa kumpata mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza, na wewe ndio ulikuwa msimamizi mkuu kuhakikisha anapatikana mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mwanza, na Mwenyezi Mungu alijalia mimi nikachaguliwa na wana CCM, hususan wajumbe wa mkutano mkuu wa Mwanza, nikawa mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza uchaguzi ule ambao wewe uliusimamia. Nakupa hongera sana. Lakini kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, basi ningeomba nikukaribishe hapa angalau na wewe sasa uongee na wananchi hawa na wana CCM ambao wakusikilize tu kwa neno lolote kwamba sasa wanakukaribisha Mwanza na nini unataka kuwaambia na watarajie nini wewe utakapokuwa kwenye mkoa wetu. Karibu sana Mheshimiwa Saidi Mtanda, karibu.
Tanzania yetu ya nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni.
Mwanza oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi, kaka yangu Amos Makalla, na kwa kuzingatia muda niombe kutambua uwepo wa viongozi wote, waheshimiwa wabunge, waneki, wakuu wa wilaya na wengine wote. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, mimi leo hapa sina maneno mengi kwa sababu mimi leo nimekuja kumsindikiza kaka yangu Mheshimiwa Amos Makalla ambaye hivi karibuni amepata uteuzi wa nafasi mpya. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza sana kwa uteuzi huo, na mimi nina imani atafanya kazi nzuri sana ya kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Makalla yeye ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wa kanda ya Ziwa, nikiwepo mimi niliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Alituongoza vizuri na leo ninakuja hapa kumrithi nafasi yake ya uwenyekiti. Bila shaka viatu vyake nitavivaa vizuri, lakini nikiona vinalegea legea kidogo nitaongeza hata na makaratasi kidogo ili vinienee. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, ninampongeza kaka yangu, amenieleza mambo mengi, ameshakwisha nikabidhi ofisi, miradi ya maendeleo, kero zilizoko, lakini amenielekeza namna ya kuanza kazi yangu ya kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Mwanza. Na mimi niseme niko tayari kwa kazi hiyo ya kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Mwanza. Nitatoa ushirikiano mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, lakini pia kwa vyama vingine vya siasa pia, kwa kuzingatia ile dhana ya R4 ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mwisho, kwa umuhimu mkubwa, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuniamini. Alinifanya kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi, mkuu wa wilaya ya Arusha, mkuu wa wilaya ya Urambo, mkuu wa mkoa wa Mara na leo ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nimshukuru sana yeye, nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru wana Mara ambao wamewakilishwa hapa vizuri na viongozi wa chama mkoa wa Mara. Nimefanya nao kazi nzuri sana pale Mara, wamenipa ushirikiano mkubwa sana wao na wana Mara kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, nimalize kwa kusema Mheshimiwa Makalla pamoja na mambo mengi aliyonikabidhi, amenikabidhi pia jukumu la kuwa mlezi wa timu ya Pamba Jiji ya Mwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Makalla, mradi uliouanzisha nina imani utakuja kuona matunda yake, na timu yetu ya Pamba Jiji itarejea Premier League kama ambavyo malengo ya wana Mwanza yalivyo. Ninawashukuruni sana, asanteni sana.
Tanzania yetu ya nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua.
CCM oye! Nafikiri tumemsikia mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa, lakini kwa kipekee kabisa tuna wageni wametoka Mara. Kama tunavyofahamu, mkuu wetu wa mkoa alikuwa Mara, lakini pia tuna viongozi wa chama wametoka Mara.
Iqra FM.